Mpenzi, asante sana kwa mapenzi matamu ulionipa. Nimeenjoy sana kwa kweli, sikufichi. Yaani umenifanya nibadilishe kabisa mtazamo wa maisha. Nataka kuongeza mke wa pili mapema sana. Siwezi kuendelea kuibaiba. Nataka uwe halali kabisa. Au unasemaje mpenzi?
Kweli jamani, unanifanya hadi najisikia aibu mwenzio. Mbona hata hamna nilichokifanya jamani? Kuhusu kuolewa mke wa pili ni jambo la heri, ndoa ni jambo la heri. Kwa hiyo ni sawa tu, ni wewe tu utakavyoamua, utakavyopenda mapendekezo yako. Ila mpenzi, mke wako mkorofi, mi naogopa ujue, sijui itakuwaje.
Ondoa shaka juu ya hilo mpenzi. Mke wangu niachie mimi. Yule na mmudu. Hana shida yoyote na kuhakikishia. Kila kitu kitakaa sawa. We rafiki yangu, wachana tu na wewe, majuzi ndio umebadilika hivyo. Mbona umependeza? Inaonekana kwa mambo yalikuwa sio mabaya. Rafiki yangu umeanza kuwa, naona umeanza kujipata. Umeanza kujipata. Cheki nywele dada, cheki gauni. Wewe. Mbona unanichanganya? Yaani unanichanganya haswa, sielewi.
Hii na bado mbona mtachanganyikiwa sana mwaka huu? Yaani hamwezi kunielewa, yaani hamtoka mnielewe, mtachanganyikiwa sana. Ndio hivyo shaanza kujipata, unaniona ninavyong'aa, mtoto na glow. Ndio hivyo pale mtakapochanganyikiwa zaidi, mtakaposikia kwamba Walda anaolewa. Nimepata mchumba babu. Upo?
We Walda. Mchumba gani kukuoa wewe? Umpate wapi? Mtaa wote huu nani akuoe? Nani asiyekujua mama wewe? Ulivyo hujatulia, kiruka njia. Nani akuoe? Huyo mtu labda atakuwa amepotea njia. Haiwezekani bwana.
Usililie uzuri babu, lilia bahati. Ndio hivyo. Si unaona mwenyewe mambo yangu niliyobadilika. Unaniona kwanza, niangalie kwanza vizuri kichwani, umeniona? Umeona nguo niliyovaa? Dada, wewe unaniona kwamba sijatulia, lakini kuna watu wananielewa. Kwa hiyo dada, kaa kwa kutulia, utaona ndoa hiyo inakuja. Nitakualika shoga yangu, siwezi kukuacha. Nitakuletea sare wewe tena. Haya, na mimi mwenyewe nilikuwa napita zangu tu, nikaona acha nipite hapa nikusalimie, niende zangu kwetu dada. Mume wangu, nimeona acha nikufuate humo nje. Kwanza hapa nilikuwa hapo getini na kusubiri uingie. Ehe. Mbona umechelewa leo kurudi? Unarudi saa hii kweli mume wangu? Nimekufuata hadi kazini kwenu sijakukuta. Ulikuwa umeenda? Sikuelewi kabisa. Naomba unipe maelezo.
Tafadhali mke wangu, naomba tuingie ndani. Hapa tunawapa majirani faida bure. Haya inabidi tuongelee ndani. Haya, tuingie ndani.
Wakati tunapeana mapenzi ya moto moto, tunapeana mabusu hapa nje, haukusema tuingie ndani. Ila sasa hivi nakuuliza maswali yangu unasema tuingie ndani. Unajua sikuelewi. Acha tu tuwape majirani faida kwa kweli. Maana mimi sikuelewi kabisa.
Wife, utanikuta ndani. Ukitaka kuongea na mimi utanikuta ndani. Nipo ndani.
Ushapata majibu ya maswali yangu au? Kama ndani tumeshaingia. Naomba majibu ya maswali yangu. Ulikuwa wapi? Nachotaka tu kujua ulikuwa wapi. Sio kawaida yako. Nimekufuata hadi kazini haupo, ulikuwa wapi?
Ni sawa, ulinifuata kazini. Ila kazini walikujibuje?
Nilikutana na yule sijui sekretari wako ananiambia kwamba eti umeenda kufanya kazi nje. Sikuelewa kabisa.
Ndiyo, alikwambia kweli. Nilikuwa na kikao muhimu sana nje ya ofisi leo. Hamna la ziada zaidi ya hilo. Umepika chochote? Na njaa sana.
Sijapika kitu chochote mimi. Labda umuite binti yako aje akupikie. Sina kabisa mudi ya kuingia jikoni na kupika. Mbona unakata hiyo simu? Eh? Si upokee simu? Mbona unakata simu na kuuliza? Kwani unakata simu? Pokea simu.
Mke wangu, utanifanya nijisikie nikupige sasa hivi. Unajua sijawahi kukupiga toka nimekuoa eh? Simu ni ya kazi. Ni kwani lazima nipokee? Ni simu muhimu sana ya kazi. Nitapokea huko nje. Lakini huwezi kulazimisha nipokee simu. Mbona hujiamini? Una shida gani?
Nipige uniue. Nasemaje nipige uniue? Ndio nishasema. Siku hizi umebadilika sana. Yaani mwanamke anayekusumbua nikimgundua nitamkata kichwa nakwambia. Sikuelewi kabisa.
Mpenzi, naomba uje tuonane leo. Nimekumisi sana. Njoo ofisini kwangu tuongee. Nina mengi ya kuongea na wewe dia. Rafiki yangu jamani, unaelekea wapi sasa hivi asubuhi asubuhi na wewe? Yaani asubuhi asubuhi ushapendeza namna hii. Eh? Nilikuwa sijakuona kichwani. Wabadilisha tena nywele. Hey, we ni mtu hatari.
Shoga yangu, tatizo lako ni mbea sana. Yaani ni mbea. Unapenda kujua mambo ya watu, ya kwako hautaki tuyajue. Ndio hivyo. Lazima nipendeze. Sishapata sponsors, nishakwambia. Kuna mbaba huyo ananilea. Ndio hivyo. Na ndo anataka nioe. Sasa ule wako niyasikii kwa watu. Yaani ule wako. Wewe tu unajua hichi kitu nikisikia tutagombana.
Mbaba au baki ya Mina? Huyu mume wa Bi Aisha. He? Unanificha kati mimi najua ndo yeye. Nakwambia ndo yeye ndo anataka kukuoa. Hongera shoga yangu, ila ukiweza utauweza, hasa kwa Bi Aisha huyu. Hivi unamjua? Hey. Nakuonea huruma, ila sikukati tamaa kwa ulivyopendeza. Shikilia hapo hapo.
Labda nikuulize, huyo bibi Aisha atauweza ukiweza na mie? Mi bado mtoto mdogo, yeye kashazeeka. Inahusu? Nitaweza tu. Hamna kinachoshindikana. Ndio hivyo mwanaume kashanipenda, anataka nioe, kashanitangazia ndoa hadharani. Naolewa bibi. Mwanamke ndoa, siwezi kuacha ndoa ikapotea hivi hivi.
Nilikumisi sana kwa kweli. Du, we mtoto sijui umenipa nini, unanichanganya.
Nimekumisi pia mpenzi. Ah, jamani mpenzi. Acha masiara bwana. Yaani hapo tu umenimisi jamani. Tumeachana tu jana mpenzi, umenimisi.
We, nimekumisi sana kwa kweli. Jana naona kama mwaka. Vipi mpenzi, umeshakula? Nataka nikutoe kidogo tukapate lunch.
Bado.
Sawa mama, tangulia nakuja.